Yes, ni siku nyingine tena ikiwa ni April 10 ya 2023 tunakutana katika Sports Gear baada ya time fulani hivi kama vile nimetoweka katika ili coach, lakini leo niko tena hapa kwa niaba ya Justa Julius, mwanadada huyu ama sport lady, nikiwa nimemshikia kwa dharura tu kwa hii leo. Mtakuwa naye ila mtakuwa na mimi ambaye tulikuwa pamoja wakati kipindi kinaanza cha Sports Gear hapa ndani ya PMTV. Mimi naitwa Juma Idi, lakini pia wenzangu kama kawaida nilioanza nao kipindi cha nyuma nimekutana nao tena hapa leo, ni wale wale isipokuwa tu Justa yeye ndio alikuja akaongezeka hapa na mimi nikatoka, lakini leo nimerudi tena kwa muda, kwa dharura nawaambia tu. Nafikiri yale madini ambayo tulikuwa tunapeana leo tena utaweza kuyapata. Na studioni naye Ayubu Mgando Chongo, mzee wa Mtumbadi.
Yeah, Mtumbadi. Mzee wa mafuta.
Hivi Mtumbadi mzee wa mafuta manake nini?
Mtumbadi yani ni yule mtu ambaye yani unafanya kitu chako kwa usahihi zaidi.
Aha.
Yani wenyewe wanasema you are killing it. Yani unaua.
Kwa siku hizi hivi siku hizi kwa nini mtu akipewa sifa mbaya ndo jambo lake analofanya zuri? Jamaa mbaya, lakini kumbe ndo anafanya jambo zuri kabisa.
Yani kwa mfano labda wewe ni mtaalamu wa hesabu. Watu wakiwa wanakusifisha, yani kuna baadhi ya maneno ni kisifishi ambayo ya mtaani. Mfano, da Juma mtu mbaya kwenye hesabu, mtu mbaya, yani mtu mbaya ikiwa inamaanisha wewe kwenye kile kitu unachokifanya unakifanya bora zaidi.
Oh. Kubora zaidi.
Kwamba yes, kwamba wewe ni mtaalamu mbobezi wa kile kitu unachokifanya.
Jumaa Shabani mzee wa Toronto. Toronto ni Canada au Toronto gani?
Niambie mzee. Hii Toronto ipo Tabora. Je, Tabora kuna sehemu mbili, kuna Toronto lakini kuna mtaa pia ambao unaitwa Texas.
Ikawaje kawaje wewe? Texas.
Yeah.
No?
Kwa Texas mimi ndo nilipozaliwa.
Texas ujue Texas pia ni Marekani.
Texas umezaliwa.
Texas.
Texas.
Sasa inabidi mtafute ndugu yangu Nyoni kokote alipo, anipe kidogo uzoefu wake wa Buza. Hakuna ya majira ya Texas na Toronto kweli.
Inawezekana yakawepo.
Buza inawezekana kama kuna Texas, maana Buza nako sasa hivi wameendelea.
Kuna majina mengi.
Buza kubwa. Kuna memes moja nilikuwa naiona na trend inaonyesha meli imezama afu imeandikwa abaya.
Ndani ya Buza.
Kwa hiyo wanaume wengi wameshukuru.
Abaya.
Kwamba abaya ziko mjini hapa.
Zimeanguka kwenye maji.
Kwa sababu ile abaya mzee nimeenda kuangalia tu bei yake nikatetema. FTC mzee wangu.
Hiyo ya kawaida hiyo.
FTC.
FTC.
Hiyo 90 lonya lonya hiyo.
FTC. FTC. Sasa yenyewe ukitaka jiandae, kuna 200,000, 250,000.
Unauzia cha juu.
Alafu hiyo ni moja.
Sasa ile meli bwana imepata ajali bwana ambayo ilikuwa inaleta mzigo Tanzania.
Tunashukuru wanaume wote tumeungana kwa pamoja kushukuru meli kupata ajali.
Okay, basi hao ni wachambuzi wangu Ayubu Mgando pamoja na Jumaa Shabani. Tutakuwa wote hapa katika kuangazia zile gia zetu, ambapo tutakuwa na gia zetu tatu, mbili za hapa nyumbani lakini pia moja ya kimataifa tutakwenda kuizungumzia baadaye. Tunapumzika kidogo, tukirudi sasa tunaanza kutoa madini na kuweza kuweka gia moja baada ya nyingine. Karibu sana. Yes, mtazamaji wa PMTV katika Sports Gear, na kama nilivyokuambia gia yetu ya kwanza ambayo tunakwenda kuiangalia hivi sasa ni michezo ile ya nusu finali ya kombe la Azam Federation Cup, ambapo tunashuhudia timu nne zikiwa zimeshakata tiketi. Kuna Simba, kuna Yanga, kuna Mtibwa na Geita, nani wa Singida Big Stars, ambapo kule mastaa ambao wamejazana katika timu ya Geita, nani wa Singida Big Stars, ambapo unakutana na kina
Bruno Gomez.
Bruno Gomez, lakini pia mtu
Yeah.
Kazadi.
kama Amis Tambwe, kuna Kabangu Kazadi ambaye alionekana sana katika michuano ya Mapinduzi ile.
Kazade Kabangu. Of course.
Yupo katika timu, lakini pia kuna mtu kama Meddie Kagere. Hawa Big Stars wanakwenda kukutana na timu ambayo kiukweli pia imetinga katika hatua hiyo kwa hali ya kutisha, kwa hali ya wanasema ni ushindi mwepesi, lakini huwa wanatisha. Si wengine ni Yanga. Yanga ndo anakutana na Singida Big Stars katika nusu finali ya kwanza, lakini pia Mnyama Simba yeye atakwenda kukutana na Azam. Hawa wote tukiangalia kwa rekodi tunaona mechi zote mbili hazina wachezaji wale ambao tunasema lele mama. Wachezaji wote ambao timu zote ambazo zimeingia nusu finali ni timu ambazo zinaonekana zina upinzani kwa Simba na Yanga. Ayubu, tukianza na mchezo wa Azam na Simba tunautazama katika namna gani? Azam naye akipata ushindi dhidi ya Mtibwa bao 2-1 katika mechi yake ya robo finali, anakuja kukutana na Simba iliyopata ushindi mnono kabisa wa bao 4-1. Ukiangalia vikosi hivi katika ligi vishakutana, ameonekana mbabe kidogo ni Azam.
Wanakutana huku katika Simba ambayo imezidi kujengeka baada ya kipindi fulani kuondoka, kuwekwa pembeni Mgunda kuwa msaidizi wa Robertinho, wakati huo ndo Robertinho anakuja kuja mpya. Anakutana na Azam, si ndio, katika ile mechi?
Alisimamia Mgunda. Ile mechi alisimamia Mgunda, of course.
Ya, mechi ya kwanza ya kufungwa, hii ya pili ya draw. Ya draw walikuwa watu
Ya draw walikuwa wote wawili.
Wote walikuwepo.
wawili.
Yeah.
Yeah.
Sasa kuna kitu kama kimeongezeka, sijui kwa upande wako kama ambaye unaona kwa jicho la tatu. Kuna kitu Robertinho anaweza akakiongeza kwenda katika nusu finali, uteja ukapungua kwa Azam?
Yeah, of course. Kuna kitu ambacho kimebadilika kwenye kikosi cha Simba na kiuchezaji, wachezaji kama wameanza kumaster ile falsafa ya Robertinho moja kwa moja. The way, mfano mzuri ni dhidi ya EF juzi. Ukiangalia the way Simba walivyokuwa wakicheza, midfielders wake wakati walikuwa wakitanuka kwenda wide, hivyo kuwaruhusu wale mabeki wa pembeni kwenda juu kuongezeka kwenye idadi ya kupiga crosses, wao ndo wanakuwa mawinga, alafu Chama anakuwa na drop chini kwenye midfield. Hivyo hiyo inapelekea kidogo sintofahamu kwa midfielder wa timu pinzani. Je, wa drop kwenda kumfuata Chama? Sasa ubaya wakidrop kwenda kumfuata Chama, wale central midfielders ama midfielders wakati nyuma kunakuwa na space ambayo juzi tulikuwa tunamuona Kibu Denis pamoja na Saido Ntibazonkiza walikuwa wakipatrol ile eneo na walipeleka madhara makubwa sana langoni mwa EF. Kwa kuna namna ambayo Robertinho system yake imeanza kufanya kazi na wachezaji wa Simba wameweza kuimaster. Unaona Simba anacheza total football. Yaani yoyote ambaye yuko kwenye eneo la kushambulia anashambulia kama mshambuliaji wa kati, yoyote anayekuwa kwenye eneo la midfielder anakuwa midfielder, mtu anayekuja kwenye defense anacheza kama defender. Na hiyo ndo sifa ya timu ambayo inacheza total football. Hakuna yale majukumu ya mchezaji kwamba mimi ni namba mbili, namba mbili. No, kuna muda una drop kwenye midfield, midfielder anaenda namba mbili, mshambuliaji anaenda pembeni, winga anaingia ndani. Yani kuna kuwa na ile fluidity ya wachezaji. Kukiwa na fluidity ya wachezaji, hata wale wachezaji wapinzani ambao walikuwa wamepewa kazi ya kummark mchezaji mmoja mmoja wanashindwa, kwa sababu kama mimi nimepewa ni mark labda Juma ana drop kwenye midfield, inabidi nimfuate. Mimi si nimeambiwa ni mark yeye, kwamba kazi yangu ni yeye. Kwa hiyo nikiondoka kwenye eneo langu mama, nikimfuata yeye kwenye midfield nitaacha nafasi nyuma. So yes, Simba amebadilika. Simba amebadilika, mipango ya mwalimu Robertinho unaiona, timu inacheza according to falsafa ya mwalimu. Na nimependa nusu finali hizi za msimu huu wa Azam Federation kwa sababu zimekutana timu zote zenye malengo yanayofanana. Ukiangalia Simba wamekosa kombe la ligi kuu Tanzania bara huu msimu wa pili mfululizo. Na tangu last season Simba hawajamaliza na kombe lolote. Kwa wanahitaji Azam Federation liwe kama kombe la kuwafuta machozi mashabiki zao.
Yeah.
Yanga wanataka kuendeleza ubabe wao kwamba okay, sisi tumechukua last season, tunachukua msimu huu na tunataka tukafanye vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, kutengeneza historia, timu ya kwanza kutoka Tanzania kuchukua treble. Alafu Azam kutokana na uwekezaji mkubwa walioufanya na wao wanahitaji kumaliza na kombe lolote, at least kuweza kurudisha imani kwa mashabiki zao kwamba next season tunaweza tuka challenge kombe la ligi kuu. Upande wa tatu pia Singida wamewekeza vizuri sana. Yes, wamepanda daraja, lakini uwekezaji wao mkubwa na wachezaji kutoka mpaka Brazil sio kitu rahisi. Wamesajili kwa fedha nyingi na wachezaji wanalipa zile fadhila za wale waliowasajili. So zinakutana timu zenye malengo makubwa, timu zenye wachezaji wakubwa ambao wanaweza kucheza big games. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi nimefurahi kwenye nusu finali ya msimu huu. Hakuna mnyonge, hakuna mtu ambaye ataenda kukaa nyuma, wote wanaenda kucheza mpira, which is very good kwa mtu ambaye anapenda football.
Juma, kabla tujaenda kwa Yanga, kuna chochote cha kuongezea katika game ya Simba na Azam?
Yeah, kipo kwa sababu ukitizama kwamba kama alivyozungumza Ayubu, na nadhani pia hii inaenda kutukumbusha misimu mitatu nyuma pia Simba walikutana na Azam katika hatua hii, sema tu mechi ilienda kupigiwa katika uwanja wa Majimaji kule Songea, na mechi ambayo nafikiri ilienda kutengeneza mijadala mingi sana baada ya goli ambayo alienda kulifunga kama sikosea alikuwa ni Bernard Morrison.
Yeah.
No, alikuwa ni Luis Miquissone, ilitokea faulo nje ya boksi, akaianzisha haraka haraka goli akaenda kufunga Luis Miquissone.
Yes, ilianzishwa kwa haraka. Morrison akapiga pasi kwa haraka.
Nadhani ilikuwa ni moja kati ya mijadala ambayo ilizuka kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kitu kingine ni kwamba kila mmoja sasa hivi ana focus kwamba kuangalia namna gani ambavyo anaweza akachanga karata zake vizuri kuhakikisha kwamba anaenda zaidi kwenda kuchukua ubingwa. Unajua zimebaki mechi mbili ambazo unatakiwa kucheza, ni mechi ambazo za maamuzi. Ucheze mechi ya kwanza nusu finali na ucheze mechi ya pili ya finali kwa ajili ya kwenda kuchukua ubingwa.
Ya finali.
Ukiangalia Azam sasa hivi katika upande wa ligi hauwezi ukahesabu. Kwa hiyo wana matarajio makubwa kuweza kuhakikisha kwamba anaenda kuchukua EFA. Lakini kwa upande wa Simba Nao kwenye ubingwa nadhani mpaka sasa hivi wana asilimia 30 kwenye 100.
Yeah.
Kwa hiyo nao watahitaji zaidi kuhakikisha kwamba anaenda kumaliza akiwa na chochote kitu. Lakini malengo kwa Azam ni makubwa kutokana na nafasi ambayo alionayo sasa hivi, kwa sababu hii nafasi ya 4 na 3 hauwezi ukagaranti moja kwa moja kwamba Azam anaweza akamaliza akiwa nafasi ya 3, kwa sababu pia Singida na ameonyesha akiwa na performance nzuri, kila mechi inayoitwa leo anashinda zaidi. Kwa hiyo itategemeana zaidi na mazingira ya Azam kwamba anamaliza vipi katika upande wa hiyo nafasi ya 3. Kwa hiyo ili kubaki katika mazingira salama na msimu ujao kwenda kushiriki michuano ya shirikisho, asicheze hatua ya awali, inabidi ashinde ili kombe ili aweze kuingia katika upande wa hatua moja kwa moja.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo kila mmoja na malengo nayo. Azam anahitaji zaidi kuweza kuchukua kombe kutokana na uwekezaji ambao ameweza kuufanya msimu huu, lakini pia kuhakikisha kwamba anaenda kwenye msimu ujao kwenye kombe la shirikisho katika upande wa njia nyepesi. Lakini Simba nao anahitaji zaidi pia kuweza kumaliza msimu wakiwa na taji la aina yoyote ile.
Okay, kwa maana kwamba msimu ujao hizi timu nne hizi zote zina nafasi ya kwenda katika michuano ya kimataifa na zote zimeingia nusu fainali.
Yaani hizi zote ambazo zimeingia nusu finali zote zina nafasi kubwa msimu ujao kwenda kucheza kimataifa.
Kwa maana hiyo hapa kutakuwa hakuna baya, Yanga akitetea taji lake atalichukua tena, hakuna baya.
Yeah, hakuna tatizo kwa sababu ni timu mbili ambazo zinaenda klabu bingwa, timu mbili zitaenda katika upande wa shirikisho.
Na mbili za kwenda kombe la shirikisho. Kutakuwa hakuna baya. Singida Big Stars akichukua ubingwa kutakuwa hakuna baya.
Yeah, mi sidhani kama itaathiri chochote kwa sababu ukiangalia the way Singida Big Stars wanavyoweza kutumia fedha kwenda kusajili wachezaji nje ya mipaka ya bara la Afrika, Amerika ya Kusini, na wameonyesha kwamba financially wako stable, wanalipa mishahara on time, usikii kelele za wachezaji wa Singida kudai mishahara, kambi iko kwenye mazingira mazuri, performance ya wachezaji unaiona.
Yeah, haiwezi kaathiri chochote.
So hata kama Singida watafuzu kwenda kucheza mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, naamini kutokana na uwezo wao wa uwekezaji wanaweza kwenda kuleta challenge, kwa sababu haitokuwa challenge kwao kusafiri, haitokuwa challenge kwao kuweza kuweka kambi, haitokuwa challenge kwao kuweza kusajili wachezaji walio wazuri zaidi.
Yeah.
Of course kama watapata nafasi ya kuweza kushiriki kutoa kombe la Azam Federation, lakini kupata nafasi pia ya kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa itakuwa ni vizuri sana, kwa sababu pia inaweza ikawashawishi wale wamiliki wa Singida Big Stars kuweza kuinject fedha zaidi, kuweza kusajili wachezaji wazuri zaidi, na hiyo inaweza ikaimarisha hata ligi yetu kiushindani, kwa sababu utakuwa na Simba, utakuwa na Yanga.
Yeah.
Yanga anajua kabisa next season Simba wataji upgrade. Kwa hiyo Yanga naye anataka aji upgrade. Kwa mfano Singida naye akipata nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa ata upgrade kikosi chake.
Yeah.
Azam pia akiona Singida ana upgrade kikosi chake naye ata upgrade. Kwa kutakuwa na timu nne ambazo zina battle kwa ajili ya ubingwa next season. Hiyo itakuwa imepandisha thamani ligi yetu in terms of ushindani, of which ndio kitu ambacho sisi tunakihitaji. Timu kama kina Geita Gold, kina timu kama kina Mtibwa, kina nani, na wao pia wataona kuna haja kuweza kuboresha vikosi vyao. Hapo ndipo ushindani ule ambao tunahitaji kwenye ligi yetu utakapoonekana. So mimi naombea Azam, Simba, yoyote ambaye atakatoa ubingwa huu, lakini ningependa kuona Singida na Azam pia, of course watakuwa guaranteed. Ni swala la nani anamaliza nafasi ya tatu na nafasi ya nne, ili washiriki mashindano ya kimataifa waweze kuupgrade vikosi vyao in terms kwenye benchi la ufundi mpaka wachezaji, ili next season tushuhudie ligi iliyo bora zaidi ya Tanzania.
Yeah.
Mfano mzuri.
Tushuhudie
Ukiangalia ushiriki wa Simba na Geita, si ndio? Huu ulienda kwenda kututengenezea nafasi 4 katika upande wa kimataifa. Of course Geita kufika sehemu ile sana, lakini kwa hatua ambayo alofikia of course ilikuwa ni nzuri, na ukiangalia kuna pointi ambazo walienda zaidi kwenda kufanyaje? Kwenda kuziongeza. Yanga msimu huu kafanya vizuri mpaka sasa hivi, ina maana ana pointi 15. Akitokea kifuzu kwenye hatua robo finali kwenda nusu finali, ataongezewa tena pointi ngapi? Pointi 5. Kwa hiyo atatoka kwenye pointi 15 mpaka kwenye pointi 20. Ina maana Simba sasa yeye amesogea, yuko juu, ana pointi 30. Kwa hiyo kuna possibility naye kama anaweza akamfunga Wydad akapanda mpaka kufikia juu zaidi. Kwa hiyo ina maana kwamba tunaenda kujitengenezea mazingira kwa misimu ya huko mbeleni kwamba tunakuwa tuna uwezo wa kupeleka timu nyingi katika upande wa kimataifa.
Mazingira.
Kama alivyozungumza Ayubu kwamba nadhani sasa ili jukumu si tu katika upande wa Simba, kwa sababu kwa asilimia kubwa tuko tunategemea sana Simba kuweza kufanyaje, kuweza kutengeneza njia. Kama Yanga naye ameingia msimu huu amewekeza vizuri na yeye ameweza kuwa ni sehemu ya watu ambao wamefanyaje, wamezibeba hizi timu mbili ambazo tutakazokuwa nazo katika upande wa msimu ujao. I hope, naamini kwamba Singida nao hawatosajili tu kwa sababu ya ligi kuu, watasajili pia kwa sababu pia ya shirikisho.
Azam nao vile vile, kwa sababu Azam pia wana historia nzuri.
Yeah.
Mara nyingi wamekuwa wakiishia katika upande wa hii hatua za mwanzo. Kwa hiyo ina maana watahitaji zaidi kuongeza focus kuhakikisha kwamba anafika wapi mbali zaidi.
Okay.
Kwa hiyo malengo kwa upande wa vilabu vyetu sasa hivi hawatizami sana katika upande wa ligi kuu, bali wanatizama pia na kule nje. Kwa sababu mfano tu mzuri, bingwa hapa sasa hivi anachukua milioni 500, si ndio?
Yeah.
Ina maana katika hizi hatua za klabu bingwa ukifika group stage ni zaidi, kwa upande wa shirikisho ni zaidi ya milioni 600.
Ndio.
Hiyo group stage tu ambapo pengine umecheza mechi mbili tatu, tofauti na bingwa ambaye anacheza zaidi ya mechi 30.
Sawa. Okay. Sawa. Juma Shaban, tutarudi pamoja na Ayubu tutarudi. Nia yetu kwenda kuangalia gia ya pili baada ya hii ya kwanza, na gia ya pili tutaendelea kuwepo hapa hapa lakini katika engo nyingine. Engo gani mtazamaji? Pia utakuja kuijua katika gia namba 2 ya PMTV katika Sports Gear ya PMTV. Na tukirejea katika gia namba 2 tutakwenda kuangazia zaidi nini ambacho cha kufanya kuelekea katika hiyo michuano ya kimataifa hasa kwa timu za Big Stars, Singida Big Stars pamoja na timu kama Azam endapo watakwenda ama watafuzu katika michuano. Tuseme watakwenda, nini cha kufanya kuwaiga Simba na Yanga, tutakuja kuiangalia katika gia ya pili sasa. Mtazamaji, baki nasi. Yes, mtazamaji wa PMTV katika PM Sports Gear hii hapa tunakwenda kuangazia gia yetu namba 2 kwa taarifa za hapa nyumbani ama uchambuzi wa hapa nyumbani, na kubwa zaidi tunakwenda ama tumeanza kuzungumzia nusu finali ya kombe la Azam Sports Federation ambapo kuna timu nne zimeshakata tiketi: Simba, Singida Big Stars, lakini pia kuna Azam pamoja na Yanga. Lakini katika gia yetu hii namba 2, wakati tunaweka gia namba 2 sasa tunakwenda na ile spidi ya kuangalia nini ambacho hizi timu ambazo zinakwenda kama washiriki watatu na wanne. Tumepewa nafasi nne, lakini siku zote huwa tunazungumzia nafasi ya kwanza na ya pili. Anapokuwa juu Simba ama Yanga, mmoja anakwenda katika kombe ya shirikisho ama la ligi ya mabingwa. Lakini tunapopeleka timu nne, tunamaanisha kuna timu zingine mbili ambazo zinakuwa katika nafasi ya chini, hazipewi kipaumbele limali tu kushiriki. Sasa kitu ambacho tutataka kwenda kuangalia pamoja na wachambuzi wangu Ayubu pamoja na Juma Shabani, Singida Big Stars kutokana na uwekezaji wake, Azam uwekezaji wake ni mkubwa, miaka mingi sasa hivi wapo katika ligi, lakini wanapokwenda katika michuano ya kimataifa hawafiki mbali. Singida Big Stars ndo wanaingia nao, tunataka tuwaone level yao na Azam zinalingana. Je, Simba na Yanga wanafanikiwa kwa sababu ya labda ukubwa wao wa hivi vilabu, wanafika mbali, na hivi vilabu vidogo ambavyo havina wanachama wengi vifanye nini ili kuweza kushindana na hizi timu?
Yeah.
Sawa, kuna ukubwa wa hizi timu, mashabiki wengi, lakini kwa hizi timu ndogo kuna kitu pia wanaweza kukionyesha mbali na kutokuwa na mashabiki wengi. Kwa mitazamo yenu, nikianza na Ayubu, Singida na pamoja na Azam tunataka wafike katika hatua ya makundi, tufanyeje kwa msimu ujao?
Kwa msimu ujao.
Issue ni uwekezaji. Yaani hakuna njia rahisi kwenye football kama hauwekezi. Ukitaka kupata mafanikio kwenye football, weka fedha. Kwa hiyo haya mafanikio ambayo Singida Big Stars ambao wamekuwa nayo so far kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara mpaka kufika fainali ya Kombe la Mapinduzi, sasa hivi wapo nusu fainali ya kombe la Azam Federation, haijaja kwa bahati mbaya, wamewekeza fedha.
Yeah.
Bruno Gomez amesajiliwa kwa kiasi gani? Kina Meddie Kagere, kina kwa na naamini wanahitaji kuwekeza fedha zaidi na kuwekeza kwa wachezaji ambao watakuwa bora, ambao wataweza kucheza mashindano yote mawili. Mfano, una Kazadi Kabangu kwenye timu, huyu anakugarantii kucheza vizuri kwenye ligi kuu pamoja na ule uzoefu wake wa mashindano ya kimataifa. Ina maana kuna kitu anaenda kuofa moja kwa moja kwenye timu ya Singida kwenye michezo ya kimataifa. Nategemea kuona wakiimarisha safu yao ya ulinzi. Kuna baadhi ya wachezaji ambao ni average kucheza kwenye mashindano ya kimataifa, lakini kuna wengine umri umeenda. Pasco Segeiwawa hana tena ubora ule aliokuwa nao Simba, umri umemtupa mkono. Unapoenda kukutana na timu ambazo zina vijana wamewekeza kwa vijana ambao technical wako vizuri, wana kasi zaidi, inaweza ikawa ni tatizo kwa Singida. So wanahitaji central defenders ambao watakuwa ni wazuri zaidi, ambao wana uzoefu wa mashindano ya kimataifa na ambao uzoefu wao utaweza kuibeba pia Singida kwenye kuchallenge ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu ujao. Mabeki wa kulia na kushoto pia wanahitaji kuwekeza kwa wachezaji wenye experience kwenye mashindano hayo makubwa, lakini wenye ubora pia ambao wataweza kuleta impact hata kwenye ligi kuu pia.
Yeah.
Kwenye midfield likewise wanahitaji kuwekeza, waongeze watu ambao Watakuwa na experience, wenye ubora wa kuweza kubattle na midfielders wa timu pinzani ambao watakutana nao kwenye kombe la shirikisho. So uwekezaji tu ndo ambao unaweza ukawafanya Singida Big Stars wakafanya vizuri. Azam wanatakiwa waendelee kuboresha kikosi chao. Wana kikosi kizuri, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo wanahitaji kuboresha kwenye midfield, watahitaji kuongeza nguvu kwenye central defense, wanahitaji kuongeza nguvu mabeki wa pembeni pia. Hautakiwi kuendelea kumtegemea Bruce Kangwa ambaye umri umeenda, amehudumu kwa muda mrefu.
Yeah.
Upande wa kulia wanahitaji beki ambaye mithili ya Jumaa Shaban ambaye anaweza ku overlap akatengeneza nafasi nyingi za kufunga, mithili ya Shomari Kapombe, mtu ambaye anaweza kufanya hivyo, mwenye experience ya mashindano ya kimataifa. Lakini kwenye eneo la kushambulia, Idris Mbombo ni mshambuliaji ambaye unaweza kwenda kumtegemea kwenye big games za kombe la shirikisho. Mimi sioni hilo. Kina Rogers Kola, mimi sioni hilo. At least Prince Dube anapokuwa yuko fit, lakini Prince Dube ni mchezaji ambaye amekuwa na majeraha mara kwa mara na ambayo anamweka nje kwa muda mrefu, so they need to reshuffle kwenye timu yao.
Prince Dube.
Wanahitaji kuongeza ubora zaidi ili waweze kuvuka kwenye ile hatua ambayo mara nyingi Azam imekuwa ikiwatatiza, wanatolewaga hatua za mwanzoni kabisa. Kwa hiyo naamini uwekezaji pekee ndio unaweza kuzifanya hizi timu zikaweza kufika kule ambako Simba na Yanga wamefika, kwa sababu Simba na Yanga hawajafika kwa sababu ya ukubwa tu. Simba na Yanga wamefika kwa sababu wamewekeza. Unaweza kuwa una mtaji mkubwa wa mashabiki alafu huna kikosi bora. Mashabiki hawawezi kucheza ndani ya kikosi, hawawezi kucheza ndani ya uwanja, wao watabaki kupiga kelele nje. Utammotivate mchezaji wa kawaida anaweza kukupa impact? No. Lakini unapokuwa na kikosi bora ndani ya uwanja na mashabiki ukachagiza, combination inafanya timu inakuwa na mafanikio. Kwa hiyo the only way ambao Azam pamoja na Singida wanaweza kuwafikia Simba na Yanga ni uwekezaji.
Uwekezaji. Jumaa katika hapo.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho nadhani Azam wakati wanafanya usajili wa msimu huu, target yao kubwa ilikuwa katika upande wa ligi kuu. Sidhani kama Azam walikuwa na malengo zaidi ya kufika mbali katika upande wa michuano ya kimataifa, kwa sababu ukiangalia Azam msimu wa kwanza kwenye ligi kuu walikuwa wako bora sana, lakini baada ya msimu wa pili nadhani tukaanza kuona mabadiliko mengi, wakawa wanapoteza mechi nyingi, wakawa wanatoka sare mechi nyingi, na especially changamoto imekuwa kubwa sana wanapoenda katika upande wa viwanja vya ugenini. Of course Chamazi kuna aina ya matokeo ambayo wanaweza wakayapata, unaweza ukatoka sare ama wanaweza kufanyaje, wanaweza kupata ushindi. Kwa hiyo nadhani ya kwa sare na ushindi Chamazi, lakini wanapotoka nje ya Chamazi hana performance bora.
Yaani kama vile watu wenye mavipindi tunasema. Leo kwa
Kwa hiyo na maana kwa msimu ujao inabidi wafanye mabadiliko. Nadhani wanatakiwa kuwapata kina Lianga wao wengi, kina Sopu wengi, Kipre Junior wengi, na Prince Dube anahitajika pia kuweza kupata msaidizi wake.
Kipre Junior wengi, wakina Akaminko wengi.
Akaminko ameonekana akiweza kufanya vizuri sana katika upande wa game kubwa. Kwa hiyo ina maana kwamba watahitaji zaidi kuwa na mabadiliko mengi sana, lakini eneo ambalo naliona japo watu wengi sana kwa sasa hivi kama wamesahau, nadhani lina changamoto kubwa pia katika upande wa safu yao ya ulinzi.
Lakini mimi sawa.
Of course ina matatizo mengi, lakini pia hata katika upande wa eneo la goalkeeping bado hakuna ule mbadala. Of course wana goalkeeper ambaye wanamlipa pesa nyingi, lakini bado hajaweza kuonyesha katika upande wa msimu huu. Lakini hata yule goalkeeper ambaye naye pia ni mgeni naye bado changamoto unaona zile zile. Mfano mechi ya juzi, aina ya goli ambayo alofungwa, unaona kabisa kwamba kwa goalkeeper ambaye ni mzoefu na amemachua, hauwezi kuona anafunga anafanya mistake kama hizo. Kwa hiyo ina maana kwamba Azam nao anahitajika zaidi kuweza kufanya uwekezaji wa hali ya juu sana. Issue za usafiri wameenda huku kwenda kuweka kambi, sina shaka nao, lakini ndani ya uwanja Azam wanapaswa pia kuweza kufanya usajili mkubwa. Of course wamesajili baadhi ya wachezaji ambao hatuwaoni pia wakitumika kwa muda mrefu. Wachezaji kama kina Cleophas Mkandala tuliamini kwamba akitoka Dodoma, sehemu ambayo haina facility nyingi, anapoenda Azam kuna possibility akakua zaidi kiuchezaji, lakini mwisho wa siku hatuoni. Lakini kwa upande wa Singida nadhani kama alivyozungumza mwenzangu hapa Ayubu ni kwamba wanahitaji zaidi kuanza kufanya mabadiliko. Kuna wachezaji wengi wenye umri mkubwa. Nadhani kina Abdul Majid Mangalo ni muda sa wao kuanza kujitafakari kwamba kasajiliwa na Singida kwa ajili ya kwenda kufanya nini.
Mangalo.
Eneo la ulinzi of course kwa siku za hivi karibuni limeonekana likiruhusu magoli mengi sana. Kwa hiyo ina maana ni muda sasa wao kuanza kutizamia kwamba tupo hapa kwa ajili ya kufanya kazi gani. Kwa msimu ujao nadhani wanaweza kaongeza zaidi wachezaji wengi kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya vizuri kimataifa.
Na kuna tetesi Bruno anakuwa anazungumzia sana Gomez. Anazungumzia sana, huenda tukashuhudia asiwepo katika timu msimu ujao. Unafikiri akiondoka mtu kama huyu Wanakuwa katika hatari sana, watakuwa kwenye hatari.
Yeah, of course inaweza ikaathiri. Inaweza ikaiathiri Singida kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye ni chief creator, ndo mtu ambaye anahusika na mipango yote mizuri kwenye kikosi cha Singida, kwenye kushambulia, lakini
Ndio uti wa mgongo kwa Singida.
Wanasema anatajwa sana katika hizi timu za Msimbazi za Kariakoo hizi.
pia anafunga sana kwa midfielders ambaye anafunga. Why not? Unaposajili mchezaji mzuri kama yule, anahitajika kwenda kucheza kwenye vilabu vikubwa. Umeshaelewa? Kuna namna ambayo Singida hawezi kujifananisha na Simba na Yanga.
Yeah.
Haiwezekani. Na mchezaji mkubwa anataka kwenda kucheza kwenye timu kubwa. Kuna muda unafika mchezaji anakuwa kama a big fish in a small pond. Yaani samaki mkubwa kwenye kabwawa kadogo. Ndipo ambapo unapocheza timu kama Singida, Geita Gold, kwamba kuna performance ambayo unaionyesha, yani wewe unakuwa mkubwa kuliko timu.
Sawa, Ayubu, hapo hapo kwamba wakati tunamtaja Bruno pengine akaondoka pale. Sasa ndo tunafanya ile biashara ya kubadilishana. Tunataka yule kiungo ambaye atakwenda sasa Singida nao itabidi wachukue huku kwa hizi timu za Kariakoo. Je, nani ambaye unaweza kusema basi bwana Bruno anatoka kule aje huko na sisi tupeni huyo.
Yaani kuna kitu kimoja.
Mi sioni ajabu.
Tuchukue ambaye anakosa namba katika hizi timu.
Mimi sioni ajabu mfano Faisal akaenda Singida Big Stars.
Inawezekana kabisa.
Atacheza kwa sababu kama waliweza kuafford kumlipa mshahara mzuri Bruno Gomes, wao shindwa kumlipa mshahara mzuri Faisal.
Faisal kabisa.
Kuna kitu kimoja ujue.
Dau la Faisal inaweza likampeleka Singida ambao analitaka.
Umesikia? Umesikia Juma? Kuna issue moja ujue, Simba na Yanga ni ngumu sana kuacha wachezaji wa bora kuelekea Azam au Singida. Ila kuna uwezekano mkubwa mchezaji kutoka Azam au Singida kwenda Simba au Yanga. Kwa hiyo ina maana kwamba mfano mzuri tu kama alivyozungumza Ayubu kwamba unawezekana ukawa samaki mkubwa na ukaogelea kwenye bwawa dogo ambalo alikupi uhuru mkubwa sana kufanyaje wa kusurvive. Mfano pia mzuri, Cristiano Ronaldo alikataa kucheza michuano ya Euro mwanzoni mwa msimu, akasema kwamba target yake ni kucheza Champions League, na hata mechi yake ya kwanza ya Euro ilienda kwenda kuandikwa record kwamba Ronaldo hakuwahi kushiriki michuano ya Euro kwa sababu ni aina ya wachezaji ambao kajipambanua kucheza timu kubwa na kucheza pia michuano mikubwa.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana inategemeana. Kama Fei anaweza akaacha kucheza klabu bingwa akaenda kucheza shirikisho, ina maana ni maamuzi yake.
Shirikisho.
Sasa hapo tunakuja kwenye uelewa wa mchezaji. Mfano tu mzuri, yani ingekuwaje Fei angeshiriki michuano, thamani yake baada ya huu msimu angekuwa na thamani ya kiasi gani?
Ilikuwa thamani gani?
Na sasa hivi kipindi ambacho yuko nyumbani ana thamani ya kiasi gani? Je, kama Yanga walikuwa wanataka kumlipa milioni 15 kuanzia mwezi wa kwanza kuanzia mwezi wa 12 kipindi anawatumikia mpaka baada ya huu msimu akaa naye mezani, unadhani wanaweza wakamlipa milioni 15? Hawezi, kwa sababu tayari thamani ya mchezaji inakuwa tayari imeshashuka. Kwa hiyo ina maana kwamba kinachofanyika kwa hawa wachezaji wa Simba na hawa wachezaji wa Azam pamoja na Singida, wengi wanatamani kucheza hivi vilabu vikubwa, na ndio maana pia hata kipindi kama unakumbuka Yanga alivyotuma barua kwa James Akaminko pamoja na Kipe Junior, aliulizwa Akaminko akasema yeye yuko tayari kama Yanga wanaweza wakaja chini wakampa ofa nzuri, yuko tayari kucheza wapi?
Imeshashuka.
Kucheza Yanga. Lakini sidhani kama leo hii unaweza ukamchukua Kennedy Musonda ukamuuliza kwamba unaweza kwenda kucheza Azam na ikawa simple, labda tu kama katika issue za kimaslahi. Lakini kama mchezaji atahitaji zaidi kuwa mkubwa kiuchezaji, lazima pia aweze kucheza michuano mikubwa na acheze pia timu kubwa.
Okay, hapo ni gia namba 2 tukitamatisha namna hiyo. Tukiangalia Singida huenda ikamegwa kwa huyu mtu ama kiungo wao hatari Bruno Gomes. Tulikuwa tunaangalia kiundani mashindano ya kimataifa inaweza kaathiri, tumeona athari itakuwepo, lakini nani atatoka kule kuja kukava pengo lake?
Hata Sopu naye pia,
Wachambuzi wangu wazungumzia Faisal Sopu, vipi?
Sopu naye kuna taarifa pia za kuhitajika Ureno kule.
Anaweza katoka pale.
Kwa hiyo ni swala la muda tu.
Okay, sasa mimi nafikiri kwa Sopu kuondoka bado Azam ina uwezo kuleta mtu kama yule. Wanao uwezo huo kwa wachezaji hapa hawa ndani wanaweza.
Unajua
Kwani Sopu nani alikuwa anajua alivyokuwa cost?
katika miezi ya hivi karibuni Azam Sopu anaibeba kwa asilimia kubwa sana.
Yeah.
Yaani kuflop kwa Lianga, Sopu amekuja kunyanyua tena matumaini ya pale kwa wanachamanzi.
Kunyanyua tena timu.
Kwa nadhani ni aina ya wachezaji ambao ni muhimu sana kuelekea kufunga huu msimu. Kuna kitu ambacho anachotaka zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kuwaonyesha Azam na kwamba ile milioni 100 mlioitoa haikuwa bure tu, kwamba kuna kitu ambacho naweza nikafanyaje nikakiofa zaidi. Na hata ukitizama hii michuano ya FA ameonekana akifanya vizuri mpaka mechi dhidi ya Mtibwa.
Yeah.
Kwa hii ni michuano yake, lakini pia tukumbuke hata msimu uliopita alikuwa ni top scorer hii michuano. Kwa hiyo nadhani Kuna namna ambavyo Sopu kuna mchango ambao upo pale katika upande wa timu ya Azam.
Kuna namna. Sawa. Sopu hawezi kuachiwa ama Azam hawezi kumwacha Abdul Sopu kuweza kuondoka kwa mujibu wa Juma Shabani, umuhimu wake. Tunakwenda kupumzika, kisha tukirejea hapa tutakwenda kuangazia gia yetu namba 5,
Namba 3
gia yetu namba 3 ambapo tutakwenda katika anga za kimataifa. Yes, mtazamaji wa PMTV katika Sports Gear tunakwenda kumalizia gia yetu namba 3 na hapa mtu tatu kama kawaida, mimi naitwa Juma Idi na Ayubu Mgando pamoja na Juma Shaban, na kubwa zaidi mtanange ya EPL, Arsenal wakitarajiwa pengine wangeongeza gap la point na Man City, lakini wakajikuta wakibanwa kwa sare mabao 2-2 na wenyeji Liverpool. Ilikuwa sako la nyani wanaita. Kila ukijaribu kumkimbiza nyani basi hata ngedere ukutana nayo pia unapiga, ukikutana na kima unapiga. Ndio sawa ambao Liverpool walikuwa wanalifanya katika mechi ile ya siku ya. Unajua mashabiki wa Liverpool huwa tuna enjoy sana tunapowafunga hizi timu kubwa, lakini nilihuzunika sana ile mechi tulipigwa na City goli 4 zile, nilihuzunika sana. Lakini mechi ya jana Arsenal
ndijaa kwenye mfumo.
Wahenga hawajai kukosea.
huwa huwa Arsenal tunawaweza.
Wahenga hawajai kukosea. Wanasemaje? Muosha uoshwa.
Huwa nakwambia wala
Ukizoea kuosha wenzio, nawe utaoshwa. Iko siku yako nawe utaoshwa.
Kuna baadhi ya msemo kwamba mchumba wako wa utotoni siku zote huwa ni rafiki yako siku zote, hata kama umeoa sijui mtu kaolewa, ni rafiki yako siku zote.
Kwa hiyo unamaanisha nini? Kwa hiyo unamaanisha nini?
Yule mchumba wako wa utotoni ni rafiki yako siku zote.
Kwa unamaanisha nini? Kwa unamaanisha nini?
Na maisha yanavyomaanisha. Na maisha yanavyomaanisha kwamba
Unamaanisha nini?
Abayo unayo.
lakini wote sisi hapa Bwana Juma Shabani anajua.
Unamaanisha nini? Abaya ushanunua. Abaya ushanunua.
Anajua kwamba nyumbani na mama naye na mama.
Abaya umenunua.
Kwa hiyo yale mambo ya shuleni yale tunayaacha.
Abaya ushanunua. Yeah, of course hiyo game ya Liverpool na Arsenal katika uwanja wa Anfield umepita miaka 10 sasa Arsenal hawajashinda kwenye uwanja wa Anfield.
Yeah.
Ni rekodi ambayo jana imeendelea, lakini Arsenal inabidi wamshukuru sana golikipa wa Aaron Ramsdale jana.
Yeah.
He was superb.
Yeah, Ramsdale.
Amefanya save 4 clear cut chances ambazo zilikuwa zinazaa magoli.
Yes.
So ni mechi ambayo waligawana vipindi. Arsenal walikuwa bora first half, Liverpool ilikuwa bora second half. Na ile ndio mechi ambayo ina hadhi ya kuitwa big game, kwamba mtu unaacha shughuli zako zote za kufanya, unakaa unaangalia game yenye intensity, game ambayo tactics ya hali ya juu, wachezaji kuna dedication, commitment, unaona pressing ya hali ya juu.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri sana kuitizama, na matokeo of course yes, imeisha kwa sare ya 2-2, lakini bado nilikuwa nategemea kuona magoli zaidi kutokana na timu zote mbili walivyocheza.
2-2.
Hii ina maana gani? Ina maana kwamba Manchester City wao na vijana wake Pep Guardiola na vijana wake wamekaa sehemu wanagonga mvinyo, wanapiga cigar wakiwa wanashangilia yale matokeo ambayo yametokea jana Anfield, kwa sababu sare ile ya jana Anfield ina maana gap limebaki point 6.
Yeah.
Man City ana mchezo mmoja mkononi, akishinda gap linabaki point 3, alafu wana wenyewe kwa wenyewe Etihad wanaenda kumalizana.
Wataenda kumalizana.
Ya, hiyo inaitwa tukamalizane. Kila mtu
Tukamalizana.
Wenyewe kwa wenyewe wanaenda kumalizana.
kacheza game zake afu tunamalizana simu na yeye.
Yaani afu tunaanza upya. Of which hata kama wakitie points bado Man City ana goal difference superior kuliko Arsenal.
Tunaanza upya.
Na Pep alizungumza kitu kimoja siku ya Ijumaa kuelekea Jumamosi katika mechi yao dhidi ya Southampton.
Kuliko Arsenal.
Akasema kwamba kama watashinda mechi yao ya Southampton basi wao ni mabingwa, ila kama watafungwa bingwa atakuwa Arsenal. Na bahati nzuri ni kwamba Man City waliweza kufanikiwa kuweza kupata ushindi mechi hiyo.
Unahisi kwa nini Pep aliongea kitu kama hicho kwa Mikel Arteta?
Cha kwanza ni kwamba ujue Southampton pia walikuwa wako nyumbani, si ndio? Na Guardiola game ambazo unamtegemea zaidi, zaidi za kwenda kupata matokeo mara nyingi amekuwa afanyi vile.
Yeah.
Lakini kitu kingine ni kwamba alichukua ana expect ni kwamba pale Anfield kwa upande wa Arsenal ni pagumu, hawezi kutoka.
Hawezi kutoka.
Kwa hiyo ina maana kwamba matokeo ya jana ya sare kwa Man City yamekuwa ni ahueni.
Hawezi kutoka.
Kwa hiyo ina maana kwamba kama Arsenal angeshinda zaidi, alikuwa anaenda zaidi kwenda kuongeza pressure kwa upande wa Man City.
Na kila timu imebakiza mechi 8 still.
Mechi nane nyingi hizo.
6 ya 9 kwa maana hichi kiporo ambacho
Yeah.
Ukiangalia kwa michezo ambayo Arsenal amebaki nayo, ana Newcastle ambao pia naye anagombana na Man United jino kwa jino kuwania nafasi na Spurs.
anacho. Yeah.
United, Spurs, Newcastle kuwania zile nafasi 4 za kwenda kucheza Champions League.
Nafasi moja pale.
Champions League, yeah.
Ukiangalia pia Chelsea hataki kufungwa na Arsenal kwa heshima ya jiji la London.
Hajakutana naye.
Arsenal na Man City. Kwa umeona ugumu ulipo hapo?
Arsenal, Man City.
Of course. Ana Newcastle, Ana Chelsea,
Ana Newcastle, Chelsea, game ngumu ambazo zimebaki.
Usiwasahau Brighton pia.
ana Brighton pia.
Yeah.
Lakini Chelsea hiyo hiyo ambayo tunaizungumza imetoka kupigwa, ambayo haiko vizuri, Lampard amekuja pale bado amepoteza mechi.
Kuna namna hizi timu kubwa zinapokutana wenyewe kwa wenyewe,
Timu kubwa waga zinabadilika. Zinabadilika.
Ni kama mfano wa Liverpool ambao ameuonyesha.
mbinu zinakuwa nyingi.
Kapigwa na City, watu wakajua timu kubwa nyingine akutana nao Arsenal watapoteza.
Yeah.
Mwisho wa siku Arsenal
Walivyoenda kukutana na Man U, Liverpool na Man U ilikuwaje?
Man U, Liverpool kamfunga Man U ingawa aonekana alikuwa yuko vibaya. Kwa hiyo huwa hizi timu
Na record huwa zinacheza. Unajua record huwa zinacheza. Record, kuna baadhi ya viwanja timu hizi zikienda zina struggle. Mfano mzuri Manchester United, hata awe ana timu nzuri kiasi gani, akienda kuna uwanja unaitwa St Jacobs kule Uswizi, nyumbani kwa timu ya Basel,
Yeah.
Basi alikuwa anachezea hadi mzee Ferguson mwenyewe achezea akienda pale
United anapata shida sana. Yes. Kuna uwanja ule wa Celtic Glasgow, Scotland pale.
Glasgow, Scotland.
United huwa anahaha pale.
Watoke.
Kwa kuna namna ambayo kuna viwanja, kwa mfano hata St James Park pale nyumbani kwa Newcastle, kuna baadhi ya timu pale hawataki hata kwenda. Kwa mfano, of course Arsenal mwenyewe hana matokeo mazuri, 1-1, na msimu uliopita kaoshwa 2-0 pale.
Ambapo Arsenal wataenda pia mechi ya pili kule. Mechi ya kwanza walitoka sare. Walitoka sare ya 1-1. Kwa hiyo mechi ya pili atakuwa yeah. Kwa hiyo ina maana
Okay.
Hapo hapo pia Spurs ameenda amekufa pale, sijui nani anaenda anakufa pale.
amekufa pale.
Kwa
Timu pekee ambayo imepata matokeo ya pointi 6 kwa Newcastle ni Liverpool ambao tunaona kama ni wabovu.
Ni Liverpool.
tunawabeza.
Kwa ina maana na sasa hivi Newcastle ukiwaangalia momentum waliokuwa nayo, wanacheza vizuri, wanapambana, wana kitu ambacho wanachokitafuta katika upande wa msimu huu. Unajua kuna kitu kimoja ambacho kimebadilika.
Yeah.
Michael Ashley nadhani alikuwa anahitaji tu zaidi kuweza kuona baada ya mwisho wa msimu timu imeingiza kiasi gani, lakini baada ya Waarabu kuweza kuingia, unaona ameenda kuwekeza pesa na wanaiona pia hii faida. Kwa mfano performance ambayo wamekuwa nayo Newcastle msimu huu, nadhani msimu ujao tunaweza tukaona majina makubwa pale
Yeah.
Na imechagizwa sana sana na wachezaji wengi ambao wameingia msimu huu.
yakitua. Yeah.
Kwa mfano kwenye midfield kijana Bruno Guimaraes tumeona performance yake,
Yeah. Kieran Trippier ambaye ni captain sasa hivi
Kieran Trippier, tukimwangalia Alexander Isak, Callum Wilson, hao wote ni wachezaji wengi ambao wameingia kwenye kikosi.
yule wa Arsenal.
Ndio tunazungumzia ile issue ya uwekezaji mzuri
Pale nyuma kuna Steven,
Yeah.
ambao tulikuwa tunalinganisha na timu za hapa nyumbani kwa Singida pamoja na Azam.
Faida imeonekana.
Uwekezaji zaidi unaonekana.
of course, yeah.
Yaani ili upate pesa lazima uweke kwanza pesa.
Sababu leo hii tunazungumzia nafasi ya 4 mpaka hivi sasa Newcastle yupo, Man U yupo.
Yeah.
Anaye struggle ni Spurs, lakini Liverpool na Chelsea bado wako mbali sana, wanashindwa timu kama Aston Villa na Brighton.
Pale ni timu tatu.
Next season Arsenal wasipochukua ubingwa msimu huu, next season
Basi.
Itakuwa ni ngumu sana.
United wanaongeza watu, Chelsea watarevamp kikosi chao, Liverpool watarevamp kikosi chao, Newcastle watarevamp kikosi, Spurs wenyewe wanataka wafufuke, Man City atataka aendeleze dominance.
Newcastle, Spurs,
Kuna baadhi ya timu kubwa hizi kama Chelsea, Liverpool ambao sasa hivi wanafaa vibaya Chelsea, lakini pia ukizungumzia United, wote watasajili sana katika msimu ujao.
Yeah.
Newcastle ndo usipime nao.
Na sio kusajili tu, sio kusajili, wana makocha wazuri.
yeah.
Wana makocha wazuri ambao wana mwendelezo.
Man United Erik ten Hag, Liverpool Jurgen Klopp. Kuna tetesi labda Luis Enrique Martinez akaenda Chelsea.
Akaja Chelsea. Yeah.
Au Spurs.
Sana sana Chelsea kutokana na project iliyopo.
Yeah.
Tukiangalia Newcastle pia, Newcastle Eddie Howe sio kocha.
Spurs unajua tunaweza tukamtoa katika msimu ujao.
Sababu kuanzia next season tutakuwa tuna top 7.
Yeah.
Yeah, kila timu zitabadilika.
Spurs unaweza ukatoa kwa sababu ya utawala wa Newcastle katika hizi nafasi hizi sita bora, kwa hiyo itabidi iongezeke iwe saba
Yeah.
Ni
bora,
Na unajua kwa nini Newcastle
7.
top 7.
wamefika hapo? Kitu ambacho Spurs wana haha. Spurs wana haha mara baada ya Micho kuweza kuondoka, ambaye kulikuwa mkurugenzi wao wa ufundi Dan Micho, lakini kulikuwa na mtu anaitwa Sylvain Mislintat pia alipita pale akiwa mkurugenzi wa ufundi, ameondoka. Newcastle wananufaika kuwa na mkurugenzi wa ufundi ambaye anajua jinsi gani ya kuweza kutengeneza projects kubwa za soka na endelevu. Huyu tumemwona pale amefanya kazi nzuri sana akiwa Brighton and Hove Albion. Amefanya kazi nzuri sana akiwa na timu ya taifa ya Uingereza kutengeneza kitu kinaitwa timu ya taifa ya England. Kuna kitu kinaitwa England DNA. England DNA ndio ambao imesababisha kutoa wachezaji bora kabisa vijana kwenye nchi ya England. Lakini pia tunaona usajili wake ambao aweza kuufanya na mipango anaitengeneza kwenye klabu ya Newcastle. Kuna mwanaume anaitwa Dan Ashworth.
Yeah.
Huyu ndo master wa mipango yote ambayo inaendelea Newcastle.
Okay. Siku tutaandaa wigo mkubwa kabisa kuangalia ni wakina nani ambao wapo katika hizi kurugenzi za ufundi, katika bodi hizi za zinazoshughulika na usajili, si ndio? Katika vilabu vikubwa tunazungumzia wakurugenzi wa ufundi, Lakini wakina ndo sporting
Yeah.
Sporting directors ama
director ambao
Sporting Director.
technical directors.
wapo katika timu kama hizi za Newcastle.
Alafu pia kuna mtu anaitwa director of football.
Okay, tutakuja kuzungumzia, najua eneo hilo Ayubu unapita nao vizuri pamoja na Jumaa Shaban, lakini kwa siku ya leo hapa tukomee hapo katika gia yetu namba 3 ambayo tumeisha hivyo katika ile ligi kuu pendwa ya EPL kule nchini England. Lakini mimi naitwa Juma Idi, nakwambia kabisa naitwa Juma Idi, nilikuwepo hapa kwa niaba ya Jusa Julius ambaye leo hakuwepo, Ayubu Mgando, mzee Alchongo, Ntumbadi, Jumaa Shabani underscore JR, Mgando underscore JR, unaweza kumpata Ayubu Mgando, Jumaa Shaban.
Mtumbadi El Chongo, yeah, of course. Mimi Instagram napatikana mgando_jr.
Juma underscore Shaban 99 95.
Sawa. Na mimi hapo unanipata kwa Juma Idi Bangila. Juma Idi Bangila. Umeona? Unaandika pale.
Ulipoitamka Bangla nikajua ndugu yangu huyu umetoka Choli Choli, eh?
Bangladesh.
Kuna wale chochoro anajiita Bangla, mimi naika Bangila.
Choli Choli.
Juma Idi Bangila. Unanipata kwa jina hilo pale Instagram.
Alafu si umalizie pale jina lako Legend.
The Legend unanipata. Hiyo ni AKA ya Ayubu, ila nitaiongezea pale katika profile. Mtazamaji wa PMTV katika Sports Gear tuna la ziada mpaka time nyingine. Bye bye.